Kijana bwana amefariki, amepoteza maisha, amechomwa visu kwa kifupi, amechomwa visu na watu wasiojulikana, na hiyo ndio imekuwa chanzo cha yeye kuweza kupoteza maisha maeneo ya Kigamboni huko Tungi. Kijana huyo ni kijana mdogo tu ambaye amemaliza darasa la saba mwaka jana na alikuja mwaka huu huku Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha na kujifunza vitu vingine ili maisha yaweze kuendelea. Sasa kuna kaka zake ambao walikuwa wametangulia huku, wapo huku Kigamboni Tungi, kwa akawa amekuja amefikia kwa hao kaka zake. Sasa kakake mmoja anasema siku hiyo alikutana naye njiani, huyo kijana kutana naye njiani, akamwambia unaenda wapi? Akamwambia naenda kununua energy drink, hivi vinywaji hivi. Sasa wakati ndo amepishana na kaka yake, ndo akawa ameenda huko. Baadaye ndo yule kijana wanakuja wanapata taarifa kwamba ndugu yenu amechomwa na visu. Wameshangaa, amechomwa na visu kivipi? Mbona tumepishana naye tu sasa hivi? Ndo hivyo kama amechomwa na visu.
Usiku muda kama saa 2:30 alienda dukani. Alipoenda kununua juisi, kumaliza, alipofika dukani akanunua juisi, akakutana na kaka yake. Kaka akamwambia, mbona unatumia juisi ya energy usiku? Akamwambia, ah, mimi ndo nimeipenda. Akamwambia hamna, kabadilishe nini hiyo juisi, nunua juisi nyingine. Akamwambia basi poa. Ndo kakake akaondoka. Yeye alipotoka hapo dukani akaelekea chini pale karibu na uwanja, ndo nice walimkaba, tuliojua sisi tulivyoambiwa, wakamchoma kisu, visu vitatu, wakamchoma huku kwenye mbavu na kwenye mabega. Ndo tukapigiwa simu kuja kumwangalia, damu ilikuwa ishavuja nyingi sana. Tukampeleka kwenye hospitali ya Kigamboni pale, wakamshona shona kidogo, ikashindikana, wakatuambia tumpeleke Muhimbili. Ndio kumfikisha Muhimbili, tumeishia pale emergency pale, ndio bahati mbaya anaenda kumfanyia operation ikashindikana na akapoteza uhai wake. Ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 9 shapo hapa,
Poleni sana.
Bahati nzuri jeshi la polisi liliwakamata vijana takribani 30 kwa ajili ya uchunguzi, lakini kuna ambao tayari washaachiwa, ila mpaka dakika hii bado haijajulikana ni nani hasa ambaye amemchoma visu huyo kijana na sababu hata haijajulikana.
kwa sababu siku hiyo alikamatwa watu kama 32, lakini mpaka leo wengine waliachiwa kwa sababu mwenyekiti alikuja kuwatolea dhamana, lakini mpaka leo haijajulikana kama ishakamata wengine. Tuna hakika kwa sababu yeye shule kamaliza, alimaliza 2020 na ishirini, 2021 ndo kaja huku
Alikuwa nyumbani
kaja yani kumfundisha mambo ya ufundi ufundi. Kwa hiyo alikuwa ana kama miezi 4 hivi, sababu ule Kiswahili alikuwa hajajua. Kwa hiyo mambo ya kuongea na watu ilikuwa sio sana sana. Kwa hiyo anaweza akakata masaa mawili akaongea neno moja. Ana miaka 16. Yani nilikuwa naomba ni polisi watusaidie kuwakamata waliotenda waliomfanyia vile, kwa sababu sio vizuri yani, kwa kweli. Ndio ombi langu tu.
hapa Kigamboni. Mnaishi na nani?
Naishi na baba mkubwa, shangazi na bibi, wote wako hapa.
Kwa naye alikuwa analelewa hapa pamoja.
Sisi tulikuwa tunakaa tofauti, yani tuko pale tu hapo jirani.
Mama yake yuko wapi?
Mama yake yuko Bukoba.
Na kwa mujibu wa ndugu zake na huyo kijana, wanasema alikuwa ni mtu mpole sana na mgeni, hata Kiswahili vizuri pia alikuwa hajui, kwa sababu alikuwa ametokea Bukoba, ni mgeni na sio mwongeaji, mpole yani kwa kifupi. Sasa haijajulikana hata huyo mtu kama walikuwa na kisa, yani hata mtu atajiuliza ni kisa gani, alifanya nini, kosa lilikuwa ni nini, kuhusu nini. Yani mtu anaweza akakaa anauliza maswali, lakini ndo hivyo kijana umauti umemkuta, katoka kwao Bukoba kaja huku kwa ajili ya kuja kupambana na maisha, lakini matokeo yake watu wamemkatisha maisha yake.
Marehemu mimi ni mdogo wangu, yaani ni mtoto wa baba mdogo wangu, kwa hiyo mimi ni kakake.
Ndio mliompokea wote hapa mkaishi naye.
Yeah, ndio tumpokea.
Taarifa zilikufikiaje kwa upande wako?
Kwa mimi taarifa zilinifikia usiku mida kama saa 9, napigiwa simu, yaani napigiwa simu naambiwa kwa mdogo wako yuko hospitali na amezuiliwa kwamba amepigwa visu na wahuni. Umeona? Sasa wakati huo mimi yaani kwanza nilishtuka sababu nilishangaa kwanza kuambiwa mida ile ya saa 9 kwamba kapigiwa mida hii saa 9 ama ilikuwa ni vipi? Sababu saa 9 napiga wewe kapigwa nini? Kapigwa visu, mdogo wako yuko Muhimbili. Sasa muda gani alipigwa visu?
Ndo nakuja naambiwa kwamba ilikuwa ni mida ya saa 2 tukio hilo linafanyika. Umeona? Sasa nilihamaki kidogo, sababu yule dogo kiukweli yeye ni mtu ambaye haongeagi, ni mpole sana, hana mazoea na yeyote. Hata si wenyewe kaka zake tulikuwa tukikaa naye hivi, alikuwa ni mtu wa kujitenga. So yani alikuwa hapendi sana kuongea yeye, ni mtu ambaye anaweza kukaa pembeni kujitenga tu peke yake, akawa amenyamaza tu kimya. Yaani kama ukiwa unamhitaji labda kuongea na unamuita njoo, unamueleza kitu, lakini hapo ataongea, ila hawezi kukaa muda mwingi sana na mtu. Atakaa pembeni kivyake, atakaa tu. Alikuwa sio mtu wa story hivyo.
Kwa hiyo kiukweli nimezungumza na ndugu wa huyu kijana akiwa na masikitiko mengi tu, na wanasema sasa hivi Tungi kuna tatizo hilo la watu kuchomwa visu. Kwa hiyo haijajulikana moja kwa moja ni nani hasa ambao wanafanya vitu kama hivyo vya kupotezea watu maisha, na hasa sababu kamili haijajulikana.
Yaani matukio hayo kwa Kigamboni kwa kweli ni yenyewe kwa sisi watu wa muda mrefu, kwa sababu mimi ni wa huko. Hayo huwaga yanatokeaga sana Kigamboni, watu kupigwa visu, kukabwa, yani unakabwa unapigwa visu, mbona wamekufa tu watu. Yaani kwa matukio haya tena haswa kwa huu mtaa wetu Tungi ni tishio, sababu kama utatoka mtaa huu ukaenda labda mtaa wa wenzetu huko kisiwani, ukimwambia mtu nakaa Tungi, mtu anaweza akakuogopa kwamba Tungi, kwamba inajulikana Tungi ni ya matukio. Mimi nilikuwa naomba kutokana na matukio hawa watu wakamatwe, wawajibike. Yaani kwa haya matukio yamezuiwa, kwa maana yanasikitisha. Ulinzi shirikishi unakuwepogo, nisema kwa kipindi hichi naona ulinzi hamna, ila zamani ulikuwepogo, na japo ulikuwepogo ulinzi shirikishi, tunajua wanakuwa na midawa ya kulinda. Sisi huku matukio hayafanyiki mida hiyo wanaolinda. Tukio yanafanyika kama hivyo mapema saa 2, mimi shirikishi hamna, ndio matukio yanafanyika sana sana. Mingi huwa yanafanyikaga muda huo mapema tu, hayafanyiki saa 6 wala saa 7. Maana sisi wenyewe bado tuna kinyongo kama kaka zake, maana hapa tuko hivyo, lakini sisi kaka zake tuko wengi hapa. Sometimes tunashikwa hata na gari hapa, tunajua sisi wenyewe ni watoto wa kiume na tuna nguvu. Swala limetokea kwa ndugu yetu na ndugu yetu, kwa kuwa tuna uchungu kwa kweli, kwamba na sisi tuna uwezo wa kufanya hivyo, sababu sisi ni vijana. Sema ndio hivyo, tumejaribu kutulizwa na wazazi wetu kwamba mtulie, polisi wafanye kazi yake, ila kwa upande mwingine si wengine tuna uchungu sana. Kwa polisi nao kwa swala hilo waliangalia ni kama ikiwezekana wafanye haraka kumkamata huyo mtu na watujulishe kwamba wamemkamata, tulizike na yani kwamba watujulishe na sisi yani kama kaka tukamshuhudia kweli kakamatwa, yani tuhakiki. Yani kwa mtaani story hapana, mtaani story zimeenea tu kwa udogo wa udogo kufariki, na nahisi kwa hata wale walikuwa wanamuona mtaani, kila ukimwambia kwamba dogo fulani, kwamba kwa yule alibahatika kumuona dogo anahuzunika sana, sababu anamjua yeye si mtu wa kuongea na mtu. Kwa kila mtu ukimwambia bwana dogo fulani hivi amefariki, anakaa wapi? Sehemu fulani hivi, mdogo wake fulani, unakuta mtu anahuzunika kwamba anahuzunika sana. Wengi hapa hata siku ya msiba walilia hadi wengine yani inauma.
Hizi taarifa nimezipokea, zimenisikitisha. Nimehuzunika sana kumpoteza kijana wangu, na nadhani mimi nimesikitika sana kwa sababu nilikuwa nategemea hawa vijana ndio wa kunizika hata mimi, lakini madamu wamemuondoa uhai wake, roho yangu inaniuma sana. Kama bwana mdogo alivyoongea kijana wangu hapa, hakuna mtu anayependa tatizo lililotokea hili, na kama ingekuwa uwezo tu, mtu anakuja tu anakuonyesha huyu ndiye aliyefanya kitendo hiki, sidhani kama kuna mtu angerudi nyuma, lakini kwa sababu yeye kashatenda, kaamua kufanya halafu akapotea, kwa kweli tuna machungu sana. Na kama mapolisi wangeweza kutusaidia, labda apatikane ili afike kwenye vyombo vya sheria, angalau ingetupoza kidogo. Lakini tunaomba serikali itusaidie, tusaidie mapolisi watusaidie.
Lakini kikubwa tu najua jeshi letu la polisi liko macho, linafanya kazi masaa 24. Wanaofanya hivyo najua tu watafikishwa katika vyombo vinavyohusika na Sheria iweze kufuata mkondo wake, na hicho ndo tunachoomba au ndo tunachokiomba jeshi letu la polisi liweze kupambana, tujue hasa wanaofanya uhalifu huo ni wakina nani na kwa nini wanafanya hivyo. Usiache.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutime, Zeutime.